Nitoe shukurani za dhati kwa namna ambavyo tumepata elimu pale nje na tumejifunza mengi sana. Kwanza, serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kununua mtambo ambao unatembea, na mtambo huu utakuwa unatoa huduma kwa taasisi mbalimbali za serikali mahali popote. Kama kuna matengenezo ya gari yanahitajika mahali popote, na wakati mwingine inaweza isilazimu mtu kusafiri na gari lile ambalo limeharibika ama magari yaliyoharibika kwenda kufanya huduma, kufuata huduma TEMESA. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa, nataka niwapongeze, lakini nichukue fursa hii na mimi kuishukuru serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya ununuzi wa mtambo huo. Lakini ndugu mtendaji, umezungumzia jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na TEMESA za kutoa kujenga uwezo kwa watumishi. Hili ni jambo kubwa, nataka niwapongeze hilo kwa kujenga uwezo kwa watumishi, lakini pia niungane na wewe kuishukuru serikali kwa kutoa ajira kwa mafundi ambao mna uhitaji mkubwa sana katika taasisi yenu. Hii tunaamini itakuwa ni hatua kubwa kabisa katika kuboresha huduma, na tunatumaini kwamba mkoa wa Njombe pia utakuwa ni moja ya mikoa itakayonufaika na upatikanaji wa ajira hizi ili kuongeza idadi ya watumishi katika eneo hili. Nataka tu kuendelea kusisitiza kwamba sisi tuna matumaini makubwa sasa na TEMESA ambayo naamini kabisa inakwenda kubadilika, kutoa huduma bora. Malalamiko kwa kweli yalikuwa ni mengi, lakini bahati nzuri mmekaa na kujitathmini, na sisi tunayo imani kubwa kwa sababu ni taasisi ya serikali kwamba kile ambacho mmekuja kukisema hapa ndicho kinakwenda kutekelezwa. Tumeelezwa changamoto nyingine ni madeni hapa. Tunafahamu sisi tulikuwa na changamoto zetu, lakini kuna nyingine zinatuhusu sie tulikaa upande wa pili. Kwa hiyo nitoe rai kwa taasisi zote ambazo zinadaiwa madeni kwa ujumla wake. Kwa mfano mkoa wa Njombe nilisikia inatajwa hapa tunadaiwa shilingi milioni 800. Sasa hizi ni pesa kubwa sana ambazo zinaweza kutusaidia kuiwezesha TEMESA ikaweza kufulfill ile mikataba ambayo imekuwa ikiingia labda pengine na wazabuni na kampuni mbalimbali ambazo zinatoa huduma ambazo zinakuja kutunufaisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa wote kuhakikisha kwamba tunalipa madeni, na nikuahidi tu mtendaji wa TEMESA kwamba endapo kutakuwa na changamoto zinaendelea kujitokeza za ulipaji wa madeni haya, basi tuwasiliane na ofisi ya mkuu wa mkoa ili na sisi tuongeze nguvu katika kudai madeni haya.